Ya parokia ya Bikira Maria Msaada wa Wakristo Kizota. Nyuma yangu ni maandamano ya VIWAWA parokia wakiazimisha siku ya Ijumaa Kuu, siku ambayo Wakristo wote duniani wanakumbuka mateso ya Bwana Yesu Kristo. Sisi kama taarifa.com tupo hapa kuku update. Sana pia na moja kati ya kiongozi kutoka parokia ya Bikira Maria Msaada wa Kristo Kizota. Tutamsikia ni nani na nafasi yake ni ipi katika uongozi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari.
Heshima yako.
Tunashukuru Mungu.
Ningependa kufahamu labda kwa majina wewe ni nani na nafasi yako ni ipi hapa parokiani?
Mimi naitwa Raymond Lazaro Mwachango. Mimi ni katibu msaidizi wa kamati tendaji parokia ya Kizota.
Kizota ni moja kati ya parokia ambayo kwa sasa wana ujenzi wa kanisa. Niseme basilika ambalo litakuwa ni kubwa Tanzania nzima. Kwanza wazo lilitoka wapi la kujenga basilika hapa Kizota?
Wazo limetoka kwa baba paroko. Kama unavyofahamu baba paroko wetu ni padri wa shirika, kwa hiyo aliwaza mbali sana, akawaza tujenge kanisa baada ya kuona kanisa tunalotumia sasa hivi ni dogo, kwa hiyo tujenge kanisa jipya. Kwa hiyo tujenge kanisa jipya la aina gani? Ndio tukapata wazo la kujenga kanisa kubwa zuri lenye hadhi ya kipapa.
Labda watu waliokuwa nje ya Dodoma hawafahamu pia kuhusu hili kanisa. Labda kwa ufupi ama kwa machache ungetuambia kanisa ni la aina gani na litakuwa linatoa huduma gani?
Kanisa litakuwa kubwa kwanza na litakuwa zuri kama lilivyosemwa, lakini kwa ukubwa wake litaweza kuingiza watu angalau 2000 waliokuwa wameketi, katika maana kwamba watu 1200 watakaa eneo la chini, lakini itakuwa na eneo la juu ambao watakaa watu 800.
Okay, changamoto za ujenzi mpaka hapa, kwanza mmefikia wapi katika ujenzi na pia changamoto ni zipi ambazo mnazipitia nyinyi kama parokia?
Ujenzi, hatua tuliofikia sasa hivi ni hatua ya kujenga eneo la juu wanaita slabs, ambalo ni eneo sasa ambalo watu watakuwa na keti kwa juu. Ni kama gorofa hivi tuseme, lakini ndio watu watakuwa na keti hapo. Na changamoto zetu tunazozipata sana kwa sababu hatuna mfadhili yoyote, tunachanga sisi wenyewe waumini wa parokia ya Kizota, kwa hiyo sisi ndio wadhamini na wafadhili wa huo mradi.
Binafsi nimefika hapa, nimewapenda sana vijana kutoka parokia ya Bikira Maria Msaada wa Kristo Kizota kwa igizo ambalo wamelifanya la njia ya msalaba. Nyinyi kama parokia ni mchango gani ambao mnawaunga vijana kwa kuhakikisha ama kuona wanafanya vipi utume wao zaidi na kuwatia moyo nyinyi kama parokia?
Sisi kama parokia kwanza tunawapongeza sana vijana, tunatoa kauli ya kuwapongeza, wanatafakarisha, wanafikisha ujumbe wa mateso ya Yesu Kristu kwa kila muumini, lakini sio kila muumini tu. Tunapita mtaani kuonesha watu kwamba Yesu aliteseka, Yesu alikufa. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza kwa hilo, lakini la pili, vijana tunawapa moyo, tunawatia moyo na tunawasapoti kwa namna yoyote, kwa hali na mali.
Yesu, mambo vipi?
Ndio, habari. Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwanza niambie kutoka kituo cha kwanza, wewe kama kwanza ulivyoambiwa tu bana tunataka uvae uhusika wa Yesu, ulijisikiaje na ulipokeaje?
Hujui jambo kama hili bana, ni jambo la kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nilivyoambiwa bana wewe utaigiza kama Yesu, nikalipokea na nikalichukua, nikasema acha na mimi nifanye hivi na mimi nijaribu kuonja yale mateso ambayo Bwana Yesu aliyapitia.
Maskari ambao tupo nao hapa walikuwa wakikuchapa sana mijeledi na ilikuwa inaingia, ni kitu ambacho ilikuwa sio kama maigizo. Niambie ulikuwa una feel nini kipindi wanakusulubisha vile?
Kiukweli ile mijeledi ilikuwa inauma na feel maumivu, lakini ujue haya maumivu ndo unafeel sasa kama vile Bwana Yesu alivyoteswa, yale maumivu kwa unakuwa unayapokea yale maumivu, unakuwa una feel the same, yani unatakiwa feel the same kama Yesu kweli alivyokuwa anateswa kweli, na wewe una feel yale maumivu, unatakiwa yavae yale maumivu kama Bwana Yesu alivyokuwa anateswa. Ndio maana halisi ya hili igizo, yani unatakiwa tuyaishi yale maumivu ambayo Bwana Yesu alipitia.
Nilipofika hapa nikaambiwa kwamba hii ni mara kama ya tatu ama sio ya nne ukiwa unaigiza nafasi kama ya Yesu. Niambie nafasi hii imekuwa ikikupendeza sana au ni wewe mwenyewe umekuwa ukipenda sana kucheza kama Yesu?
Ni mimi kwanza naipenda kwa sababu nafasi kama hii, ujue ukifanya vitu vya kanisa kuna kitu ambacho unakipata nje na kanisa. Yaani kuna unakuta tu mambo yako yanaenda safi kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Unajua ukifanya kazi ya Mungu mambo yako unakuta tu pengine tu yanaenda, kazi zako zinaenda, mambo mengine yanaenda vizuri. Hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kama unasali, yani maana yake unasali mara mbili, unaigiza yale mateso ambayo Bwana Yesu aliteswa. Hii kama ni kusali, yani tunasali. Kwa hiyo mimi napenda sana kuigiza kwa sababu nakuwa kama nasali pia.
Unawaambia nini VIWAWA wengine kutoka parokia mbalimbali ama vijana wengine kupitia igizo hili?
Niwaambie tu kwamba vijana wenzangu wapende kufanya kama kitu kile ambacho sisi tunafanya hapa Kizota, na parokia zingine wanaweza wakaiga mfano wetu wakafanya pia. Na vijana ambao pia wana interest na hichi kitu waje wafanye, maana hii ni kusali mara mbili. Waje vijana wengine waje wafanye kitu kama hichi pia.
Okay, tunamalizia mwisho, tumekutana na moja kati ya comedian wakubwa kutoka taarifa.com, naye alikuwa ni moja kati ya maaskari ambao wamekuwa wakishiriki katika igizo hili. Mambo vipi?
Poa poa, mambo ni aje?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Tumezoea kukuona ukifanya comedy clip kwenye mitandao ya kijamii. Leo imekuwa ni mshangao mkubwa sana mimi kukuona hapa ukifanya maigizo haya kanisani. Kwanza niambie, umewezaje kuswitch kutoka kwenye comedian mpaka kuja kufanya matendo haya ya Yesu?
Of course, kabla ya yote, yani watu wanatakiwa wajue kwamba nje ya kuigiza, nje ya kufanya vituko, pia sisi ni watu wa Mungu. Japokuwa watu wanafikiriaga kwamba makomedian hawezi wakaenda kanisani wakafanya vitu, lakini haipo hivyo. Sisi ni watawa na tupo hapa kwa ajili ya kufanya mambo ya Mungu.
Okay, labda vijana walivyokuambia kwamba tunataka tushiriki na wewe kwa nafasi ambayo ulikuwa nayo, ulichukuliaje hilo?
Ni jambo kubwa sana kwa sababu hiyo anaweza akawa si kijana aliyoniambia, but ni sauti ya Mungu, labda niliambiwa nije niigize katika sehemu kama hii hapa ili tuweze kufanikiwa mambo yetu. So hii hapa kama alivyosema Bwana Yesu kwamba tunasali mara mbili. Yaani ukiachana na misa ya ndani kuna maigizo pia yanaweza kutufikisha kama sehemu hivi.
Okay, labda unawashauri nini vijana ambao wako nje ya parokia, vijana ambao hawana dini, hawana imani kuhusiana na Ukatoliki na pia kupitia haya maigizo ya njia ya msalaba?
Mimi nawashauri kwa kweli wawe watu wa Mungu jamani. Tu vijana wengi tunalalamika kwamba mambo yetu hayaendi sawa, hatuendi sawa kwa sababu Mungu katutupa. Hapana, Mungu hajawahi kumtupa mtu. Ni vile tu wewe hujitoi kuja kanisani kufanya ibada. Ila tukiwa tunafanya ibada, tukiwa tunajitolea kwenye mambo kama haya, mambo hatulazimishwi, sawa? Hatulazimishwi, ni vile tu moyo wako unakusukuma ufanye vitu kama hivi. So tukiwa tunafanya vitu kama hivi tutapelekea mambo yetu yaende sawa zaidi. Wagogo wanasema hivi kwamba hono wanze noza mambo kaukotea agano gakunoza vinu mlungu ya kukudigulila milango minji. Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Clara.
Clara, uliigiza kama nani kwenye igizo hili la leo?
Kwa kweli kwenye hili gizo niliigiza kama mtu yule mshari mpambe wa kumsulubisha Yesu.
Yaani ile asulubiwe asulubiwe.
Asulubiwe nyingi, maneno mengi hivyo yani.
Noma sana. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Subira Tadei.
Subira, umevaa kitofauti. Mimi ningependa kufahamu umeigiza kama nani?
Nimeigiza kama mke wa Pilato.
Mke wa Pilato.
Ndiyo.
Nafasi ya mke wa Pilato ni nafasi kubwa sana katika sini zote za mateso ya Yesu. Niambie, uliwezaje kufanya kitu hichi?
Nilifanya mazoezi kwa wingi.
Hicho tu?
Ndiyo.
Okay, kulia kwangu pia niko na binti. Mambo?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani na uliigiza kama nani?
Naitwa Melina. Niliigiza kama Veronica.
Hem, nikumbushe Veronica aliplay part gani katika mateso ya Yesu?
I play part ya kumfuta Yesu majasho.
Majasho ambayo ilikuwa ni tendo la ngapi? Kituo cha ngapi?
Kituo cha 6.
Kituo cha 6.
Ndio.
Okay, hongera sana. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gema.
Uliigiza kama nani leo?
Mimi nimeigiza kama Bikira Maria.
Mama yake na Yesu.
Yeah.
Kwanza uliwezaje kuwa mama yake na Yesu?
Kwa sababu kama wazazi wasema uchukue ule uhalisia ndipo ufanye, kwa sababu unaona ni mwanao anakufa msalabani. Kwa hiyo ni ule uchungu ambao unapata kama mzazi.
Tuliona ulikuwa ukitoa machozi sana, ukiigiza kwa uchungu sana. Niambie kwanza uliwezaje kufanya mambo yote haya?
Nilifanya kwa sababu nilichukua ule uhalisia kwamba je, ningekuwa ni mimi, kwa sababu mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo nikavuta picha, je, ingekuwa ni mimi ndo mwanangu anakufa hapo ingekuwaje?
Okay, tumekutana na moja kati ya viongozi kutoka parokia ya Bikira Maria Msaada wa Kristo Kizota. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wanakuita nani hapa?
Mimi naitwa Petro Sostenes Mvula, mwenyekiti wa VIWAWA parokia ya Kizota, pia mwenyekiti msaidizi wa dekania ya Paulo wa Msalaba.
Kwanza niwape hongera sana nyinyi kama VIWAWA katika maandamano haya ya njia ya msalaba. Mmefanya kitu kikubwa, tumeona kutoka kituo cha kwanza mpaka kituo cha mwisho. Niambie siri ya mafanikio ni nini? Mmewezaje kufanya haya?
Kwanza cha kwanza Mungu ni mwema kwa sababu ametujalia karama, kipaji, hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuvitumie katika kipindi kama hichi hasa cha Juma Kuu na maisha yetu yote kwa ujumla.
Mlitumia muda gani kuandaa maigizo kuanzia kituo cha kwanza mpaka cha mwisho? Mlichukua muda gani?
Ni kama mwezi mmoja tu hivi tunafanya mazoezi kila siku kuanzia saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo vijana tunafanyisha mazoezi mbalimbali ya viungo, ya kuigiza kwa ujumla. Ndio.
Mwitikio wa waumini wa parokia ya Kizota na watu wengine wa nje wanaichukulia vipi kitu ambacho mnakifanya kwenye Ijumaa Kuu?
Cha kwanza mwitikio ni mzuri kwa sababu inawahamasisha watu. Pia wakati mwingine kuna wale watu ambao sio Wakatoliki wanauelewa Ukatoliki pia. Pia wapo wengine kabisa wanakuja kwa njia ya msalaba kama hii kwa sababu wanaona live kwamba Yesu anateswa. Japokuwa sio kama hivi alivyoteswa, lakini ni uhalisia. Angalau tunaelekea kuonyesha kitu ambacho kilifanyika miaka ya nyuma.
VIWAWA parokia ya Kizota ni moja kati ya parokia ambayo VIWAWA wake wana mwamko mkubwa, wanafanya vitu vikubwa. Unadhani tofauti yenu nyinyi ni ipi na parokia nyingine?
Tofauti sio kubwa sana, ila tofauti tu ni kwamba sisi tuna vipaji, alafu pia tunamtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo ndio maana unaona tunafanya vitu vizuri, japokuwa hatufikii sana, ila tunauona uwepo wa Mungu katika kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Mheshimiwa.
Kitu gani kimekuwa kama changamoto ambacho ungetamani sana parokia yako ya Kizota uongozi wake iweze kuwapa nguvu ili kufanikisha utume wenu nyinyi kama VIWAWA?
Cha kwanza nafikiri ni sapoti kwa wazee. Wazee wanatusapoti sana, lakini sapoti iongezeke kwa sababu vitu kama hivi vinahitaji, kuna gharama, sio, kuna mavazi, yani kuna vitu vingi sana ambavyo gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine tunajiibaiba hivyo hivyo ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo kikubwa ni budget tu.
Ni parokia ya Kizota Bikira Maria msaada wa Kristo. Sisi kama TAARIFA.com tulikuwa tuko hapa kwa ajili ya kuku update kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maandamano ya njia ya msalaba. Tumeona au uwepo wa waumini wa parokia ya Kizota wamekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa. Basi kwa update kama hizi usiache kusubscribe TAARIFA.com, pia kunifuata kwenye Instagram kama Edphil. Mimi nawatakia Pasaka njema Wakristo wote. Asanteni.